Kofia uioni hiyo?
Asioni.
Ah, lakini hii sibenzi si tu. Ehe.
Mimi nimekuja na matatizo mganga. Nyumba ndogo yangu inanisumbua sana. Kwa hiyo nataka nirudie mke wangu. Toka nilivyomwacha mpaka leo kanikataa, kaniona sina kitu. Naomba unisaidie.
Sawa. Unataka maelezo kutoka kwa walimu au tuongee mimi na wewe kama binadamu?
Mimi naona bora tuongee tu. Au walimu wala usiwaite. Au wewe wazo lako lipi?
Kwa sababu umesema tuongee, basi tuongee. Lakini ungepata walimu ilikuwa haula zaidi, kwa sababu unapata paka jawabu la matatizo haya yameanzia wapi.
Basi waite.
Kwa lazima shekhe.
Nipo radhi.
Haya, shika hiyo. Tia nia hapo, sema wanahitaji walimu
Na wahitaji walimu
wanitatulie matatizo yangu.
wanitatulie matatizo yangu.
Inatosha. Inatosha. Simu yangu hiyo. Oya, nani huyo? Hiyo yangu hiyo.
Director, sasa tumepangwa.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Ana Maimune wa Maimune matoke maji mshindo. Makuja hapa maambiwe kwamba shekhe ana matatizo, mlijali huyu nisa yake imekimbie.
Kweli mganga.
Nisa imekimbia kweli?
Kweli nikimbia.
Manta sababu,
Mimi toka tulivyoachana mpaka leo kila nikimbembeleza hataki.
lakini wewe mataka mani sai marejee.
Namtaka kweli kweli nimrejee mke wangu.
Sasa makupe maelezo kidogo eh? Alafu makupe mtu mazungumzie, mwambie wewe mafanane na ile nisa yangu eh? Alafu matelemke hapa eh? Kama marudi nyumbani, machukue mgoda mgoda, makwenda maweka tayari marudi. Maelewe?
Nimekuelewa mganga.
Haya sasa. Pataki lazi kidogo kwa sababu yeye hapana kuja na ubani wala mudi udi eh? Alafu mashike huyu kidogo eh? Maweke hivi. Mataje jina hiyo mtu.
Anaitwa Zubeda. Zubeda.
Aite tena mara moja.
Zubeda, Zubeda.
Barabara. Mzubede. Huko aliko matake mastuke kidogo hamsi yake. Pa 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 pa. Halafu maitwe maludi. Hili jali mahangaike sana, mafikirie mapate wapi mpododo, hapana jua. Sasa mekuja hapa matengenezea kila kitu, maondoke hapa, Mazubeda marudi nyumbani yake. Haya. Hapa mekuja mazungumze na maalimu. Kama namalize sisi masafiri mazungumze na maalimu mwambie maalimu Maimune masema mampe mgode mgode kidogo, manisa yangu marudi nyumbani. Maelewe?
Nimekuelewa.
Maelewe?
Nimekuelewa.
Haya. Hakuna la ziada, ataka msafiri
La ziada alipomwambia niombee tu, mimi nataka niombee dua tu ili nifanikiwe.
marudishe nisai.
Arudi tu mke wangu.
Haya masafiri. Salamu alaykum.
Waalaikum salam.
Habari za wapi sasa?
Kwema.
Lete habari.
Wamekuja hapa wenyewe. Nimezungumza nao, wameniambia watanisaidia ili Zubeda wangu arudi. Hiko ndio ninachokifanya.
Hawakusema chochote Mimi kama maalimu nikusaidie,
Ndio ameniambia nikwambie wewe, mradi unisaidie, mimi sina uwezo.
hilo jambo limeisha.
Ndio
Wakati mnazungumza na Maimun akusema uchukue yule Nisai,
amenipa.
alikupa? Ah, shekhe umemaliza, umemaliza shekhe wangu.
Ndio,
Yule hana mzaha na wanadamu kwa njia yoyote, iwe mapenzi iwe shari.
ndio.